Ni mfanyibiashara na anapenda hata wewe mwanaye uwe mfanyibiashara. Ndio maana amenipea ile revelation ili nifundishe wanaye, nifundishe wale watu ambao wameokoka kuhusiana na biashara na wapate kufanikiwa. Ndio maana utaona ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 19 na mstari wa 13, Yesu anaongea hapo, anasema fanyeni biashara mpaka siku ile nitakapokuja. Do business until I come. Kwa sababu Yesu ni Mungu na anapenda biashara. Hapa Yesu alikuwa anazungumzia kuhusiana na mfanyibiashara mmoja ambaye alikuwa na mali zake, akawagawia wafanyikazi wake kwa sababu kuna safari alikuwa anaienda, na alipowagawia wafanyikazi wake pesa akawaambia fanyeni biashara mpaka nitakapokuja. Lakini kati ya watu ambao waliwagawia zile mali zake waendelee kufanya biashara, kuna mmoja alificha zile pesa akakosa kuzimultiply. Alipokuja hakuwa na wakati mzuri, kwa sababu hakuwa na wakati mzuri na bosi wake, kwa sababu hakuwa amezalisha chochote. Mungu angependa ufanye biashara. Ndio maana twende katika bustani ya Edeni ndio uone vile Mungu alianzisha project ama biashara katika bustani ya Edeni. Maandiko yasema ya kwamba pamoja na kuwa Mungu mbinguni barabara zake zimetengenezwa na dhahabu safi na milango yake ni lulu, yaani mazingira ya mbinguni yanapendeza. Akataka siku moja kuwa na project hapa duniani ambao ni bustani ya Edeni. Na maandiko yasema kwamba kabla hajatengeneza ile bustani ya Edeni, kwanza aliandaa mazingira ya kwamba hii bustani ya Edeni ambayo anataka kuiweka ataiweka wapi? Akasema ataiweka duniani. Kwa hivyo akaanza kuandaa mazingira. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ndio utaona kile ambacho Mungu alichokifanya. Akatengeneza mbingu na nchi, akasema kuwe na nuru, kuwe na hiki. Na hata wewe kabla hujaanza biashara ni vizuri ukaandaa mazingira kwanza. Kwa mfano, ukiwa unataka kuanzisha biashara ya kuuza bidhaa fulani, lazima ujue ni wapi ambapo utaweka hiyo biashara, utafute mazingira kabisa na uhakikishe kwamba yale mazingira umeyaweka sawa. Sasa tuanze safari, biashara iliyofanikiwa. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo, mlango wa kwanza na mstari wa 11, maandiko yasema hivi: Mungu akasema, nchi na itoe majani na miti ambayo itatoa mbegu ndani yake. Mungu alipotaka ama alipotengeneza bustani ya Edeni, ina maana kwamba alipoanzisha biashara ya bustani ya Edeni, jambo la kwanza alihakikisha kwamba ameweka miti ambayo ile miti iko na mbegu. Wewe ambao unataka kufanya biashara, lazima uhakikishe kwamba biashara yako iko na mtaji, lakini pia iko na faida. Mungu alitengeneza miti ama alisema kuwe na miti ambayo ile miti itakuwa inatoa mbegu, na zile mbegu sio moja, ni mbegu mingi. Ina maana kwamba biashara yako ili ipige hatua, lazima biashara yako ikuwe inatoa faida na ikuwe na mtaji ambao ule mtaji utaiendeleza biashara yako. Watu wengi ambao wanaanza biashara wakiwa na capital kubwa, na ile capital ama ile capital ama biashara inakuja inaharibika, ni kwa sababu ile biashara haizalishi faida. Ile biashara waliweka katika position ambayo sio sahihi. Kuna mazingira ambao walikuwa hawajayaandaa kabla hawajaweka ile biashara. Mungu alipokuwa anaweka biashara yake katika bustani ya Edeni, alihakikisha kwamba ametengeneza mazingira, lakini pia akaweka miti ambayo ile miti itakuwa inatoa mbegu, ili kwamba ule mti ukikauka papatikane mti mwingine ambao utamea na biashara yake katika bustani ya Edeni iendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kitu kingine ambacho Mungu alikifanya, Mungu pia alimweka msimamizi katika bustani ya Edeni. Biashara yako ili iende vizuri, lazima uhakikishe kwamba unaweka wasimamizi ama msimamizi. Akamweka Adamu.
Na Hawa. Na namba 2, alipowaweka kwenye bustani ya Edeni akahakikisha kwamba amewapa amri, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Anawaambia mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe kitambaacho katika nchi. Ina maana kwamba alimpea kusimamia kila kitu hapa, ama kila kitu katika bustani ya Edeni. Watu wanaposikia ile kauli ya zaeni mkaongezeke, watu wengi wanarudingi kitandani. Wanadhania kwamba Mungu alikuwa anaongelea kuzaa watoto. Lakini Mungu alikuwa amemweka Adamu na Hawa ili kuzalisha maendeleo, si watoto tu, kuzalisha ideas mpya, kuzalisha mawazo mapya, kuzalisha vitu vipya ambavyo havipo katika bustani ya Edeni, ili kwamba ile bustani ya Edeni ikuwe na mambo ambayo yatakuwa yanaendelea mapya kule. Lakini kuna kitu ambacho Mungu alikifanya. Maandiko yanasema kwamba alitoa kama order. Baada ya kuwa umeajiri wafanyikazi katika biashara yako, lazima uhakikishe kwamba unatoa orders. Sio kuwabembeleza, lakini unawapea orders, unawaambia fanyeni hiki, fanyeni hiki, ndio mambo yaende sawa. Kila mfanyibiashara lazima awe na sura mbili. Kama vile Yesu alikuwa na sura mbili, sura ya kondoo, lakini pia sura ya simba. Kuna wakati unafaa kutoa orders na kuna wakati unafaa kurelate na wafanyikazi wako vizuri. Mungu akawaamuru akawaambia, zaeni mkaongezeke. Na haikuwa tafadhali, ilikuwa ni order kwamba lazima mpate kuongezeka, lazima ile bustani ya Edeni tuone maendeleo yanatokea pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Mungu alimuumba Adamu kwa sura na kwa mfano wake. Kwenye hicho kitabu tu cha Mwanzo mlango wa kwanza na mstari wa 26 na 27, maandiko yanasema kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ili atawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe kitambaacho katika nchi. Biashara yako lazima uhakikishe kwamba wale wasimamizi ambao wanasimamia biashara yako watakuwa na sura na muonekano wako, watakuwa na tabia zako, kiasi kwamba tukija kununua kwenye biashara yako, ile tabia ambayo ulikuwa nayo, maana hii biashara ukianzisha, labda ulianza wewe na ukawaajiri wafanyikazi, wale wafanyikazi ambao utawaajiri kwenye biashara yako lazima uhakikishe kwamba watakuwa na sura, watakuwa na tabia kama tabia zako. Maana kama itakuwa ni tofauti na hivyo, tutakuja tuone huyu hana tabia kama yule ambaye alitukaribisha kwenye biashara yake. Na hapo ndio sasa watu wengi wanapotezanga customer, kwamba unaajiri mtu ambaye tabia zake ziko mbali sana zako. Ni mtu ambaye atakuwa anaongelesha makastoma vibaya, ni mtu ambaye atakuwa na heshima katika ile biashara. Hapo ndio unaonanga watu wengi wanaanzisha biashara lakini inaisha kwa sababu ya wale wasimamishi ambao ameweka kwenye bustani ya Edeni. Maandiko yanasema kwamba Mungu akahakikisha kwamba amemuumba mtu ambaye atasimamia bustani ya Edeni kwa sura na mfano wake. Sijui kama naeleweka hapo. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nataka tukione hapa kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 na mstari wa 9. Maandiko yanasema Mungu akaumba ama akaumba kila mti wenye kutamanika katika bustani na mti wa mema na mabaya na mti wa uzima katika bustani na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lazima biashara yako iwe na vitu ambavyo vinatamanika, vitu ambavyo customer wakiangalia hivyo wanaona kwamba wanafaa kuja kwenye biashara yako ili kuvinunua. Na hapa tunapoongelea kuhusiana na kutamanika kwa vitu vyako kwenye biashara kutatokea pale ambapo utakuwa umepanga biashara yako vizuri, lakini pia utatuletea bidhaa ambazo zitatamanika. Lazima biashara yako iwe na tofauti na biashara zingine, iwe na vitu ambavyo vinatamanika zaidi ya biashara za wengine ambao wamefungua karibu na wewe, ili zile vitu ambazo zinatamanika zivutie customer kuja kwenye biashara yako.